Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Elekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam tutumie vitambaa vyeupe kuwa ndo sanda za maiti wetu, kwa sababu ndo bora ya mavazi yetu tukiwa hai, lakini kadhalika na baada ya kufishwa. Shuka hizi zinakuwa ni shuka tatu, shuka tatu kwa mwanaume, na baada ya kuwa tayari tutatanguliza hapa chini kamba hii ya katikati, kamba nyingine huku mwisho na kamba nyingine chini. Kisha baada ya kuwa tayari tumempima huyu mayit, tayari tushafahamu kimo chake na urefu wake, tutazikata shuka zetu kwa mfano kama huu. Shuka ni tatu kama ambavyo tumeashiria, shuka ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hii kwa sanda ya mwanaume kwa kaulu rajihi, tofauti na kauli zingine ambazo zimetanguliwa kutajwa, lakini kaulu rajih, maiti wa Kiislamu wa kiume atavikwa sanda hizi au shuka hizi tatu. Kisha baada ya kuandaa mazingira haya, tutaitia sanda hii manukato. Baada ya kuliandaa eneo letu hili, tutamleta mayit ili kuweza kumkafini katika sanda hii. Baada ya kumleta hapa, tutamtia manukato mawadhia as-sujud, sehemu zake za kusujudia. Kisha baada ya kumtia manukato, tutaelekea zoezi zima la kumfunika au kumvisha sanda yake, ambapo tutaanza na upande wa kulia kuleta kushoto na wa kushoto kuleta kulia. Kisha baada ya hatua hii, kumbuka kuna kitambaa ambacho tulikuwa tumemwekea kimestiri utupu wake kuanzia upande wa au kuanzia kitovuni kwake mpaka magotini kwake. Hivi sasa ni wakati mzuri wa kukitoa ili tumwache na sanda yake. Tutakitoa hicho ambacho kilikuwa kipo, na yote tunaendelea kufanya kwa kuzingatia kustiri uchi wake kuanzia katika kitovu mpaka katika magoti yake. Tutakitoa kwa sampuli kama hiyo, tayari kabakia yeye na sanda yake. Kwa hiyo tutaiweka vizuri sanda hii. Kisha tutafuatisha upande wa shuka ya pili. Mfanya rabtu kwa hizi kamba tatu. Rabtu ya kwanza itakuwa upande wa kichwani, na rabtu ya pili itakuwa upande wa katikati, na rabtu nyingine itakuwa Naam, ndugu mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa ukitufuatilia mpaka hapa, tumefika hatua ya mwisho ya takfini mayit, na yuko tayari mayit kumpeleka katika musalla na watu waweze kumsalia.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.